Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wako huko nchini Uturuki wakijiandaa vyema kabisa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara ili waweze kutetea kombe lao, na vile vile wakijiandaa kwa mchezo wa Simba Day ambapo timu hiyo itaweza kupambana na timu ya Asante Kotoko kutoka huko Kumasi nchini Ghana. Simba Sports Club iliweza kucheza mchezo wa kirafiki huko nchini Uturuki na timu ya Mouloudia Oujda kutoka huko Morocco na kutoka sare ya goli 1-1 na goli pekee la Simba likifungwa naye Adam Salamba. Kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika nasema, kesho saa 10 alasiri mabingwa wa nchi Simba Sports Club itacheza mechi ya pili ya kirafiki ikiwa huko Uturuki. Machampioni hao watacheza na mabingwa wa sasa wa Morocco Ittihad Riadhi de Tanger, ambao nao wapo huko kwa maandalizi ya msimu ujao wa ligi kuu ya nchini Morocco. Basi huu utakuwa ni mchezo wa pili wa Simba kabla hajaweza kurudi tena nyumbani Tanzania kwa ajili ya mchezo wa Simba Day. Kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.